Kila mwaka Mahakama ya Tanzania huwa inakuwa na wiki siku 7 ya kufikia jamii na hata wenye changamoto mbalimbali, wasioona, wazee, watoto, watu wenye uhitaji maalum kama hawa, wote tunajitahidi kuwafikia. Na huwa tuna kituo maalum pale shule ya msingi Mukendo. Kwa waliopita mjini watakuwa wameona kuna matenti mengi sana. Nia ni kuwafikia wananchi au wanajamii. Katika wiki hiyo mahakama huwa inafanya mambo mengi sana kwenye jamii, lakini kubwa ni elimu. Inatoa elimu ya ufahamu wa sheria na mambo mbalimbali. Lakini kama mnavyotambua, mahakama haiwezi kufanya kazi peke yake, inakuwa na wadau wake: polisi, magereza, manesi, madaktari, taasisi nyingine za umma, uhamiaji. Kwa mwaka huu tumepata taasisi zaidi ya 30. Wote hao huduma wanazotoa tunazichanganya na za mahakama kuwafikia jamii. Na mwaka huu tumefanya hivyo. Na huu ni mwaka wa 9 kwenye kufanya jukumu hilo la wiki ya sheria. Wale tunaoweza kuwafikia kwa mjini kupitia matenti yetu au kupitia gari yetu ya matangazo au kupitia namna nyingine yoyote tunawafikia. Lakini tumesema sasa kwa wakati huu kituo cha St. Justine kiwe sehemu ya wanajamii watakaofikiwa. Kwa hiyo tumewafikia kuwasalimia na kuwafahamu, na mara zote tunaamini sisi kama mahakama kujifunza hakuishi. Ni mara yangu ya kwanza leo kusikia tumbo na mifupa vina mawasiliano kwa midundo. Sidhani hapa 90% mlikuwa mjui, hata kama mtakaa kimya.
99.
Ni shule kubwa sana kwetu, sio kitu kidogo. Na mwisho nafurahishwa na sentensi ya Mwalimu Maiga. Anasema wana kila kitu isipokuwa hayo mawasiliano tu ya kusikia. Wana intelligence ile ile. Mziki wanacheza, gwaride wanafanya, ngoma wanalukaluka. Hawajafanya kama mnavyofanya nyie mliokamilika na kila kitu. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kutembelea kwetu leo hatutaondoka bure, sisi tumeleta zawadi hizo tutakazowakabidhi, lakini na nyinyi mmetupa zawadi kubwa sana, na tunaamini itakuwa mafunzo sio kwa sisi tu, hata wengine wote watakao watembelea, itakuwa sehemu ya shule. Mwisho, kabla sijamaliza, nitoe pongezi kwa Baba Margaret, kaka yangu Stefano, walimu wale wa special education wote na wale wanaojitolea. Mnafanya jambo kubwa la Mungu. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa anatuonyesha jambo hili lina pepo, nafikiri wote tungejaa hapa, hata nafasi ya walimu ingeshindikana. Sijui mnanielewa. Kama hili jambo alilolianzisha Sister Margaret na nyinyi mkakubali kujitolea, kama Mungu hajawajalia pepo, basi mtakuwa mnakaribia eneo la pepo ya Mungu. Sisi ni wazazi, tunakaa na watoto wetu nyumbani. Kuna wakati hata mwanao unaomba aende shule upumzike, si ndio hivyo? Na hana changamoto zozote, hana ulemavu wa kutosikia, hana ulemavu wa kuona wala kutotembea. Mwenyezi Mungu amemsaidia kila kitu, lakini kukaa naye tu unataka shule ifunguliwe ili walimu wakapambane naye.
Jambo mnalofanya ni kubwa, na mimi naamini Mwenyezi Mungu atawajalia heri kubwa sana.
Mimi kipekee ni washukuru watumishi wenzangu wa mahakama na sana sana wiki ya sheria. Mahakama ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi na wananchi ni watoto ni sehemu ya wananchi. Tumeguswa kuona hata kupitia watoto, kama mtoto huyu hana mikono, mtoto huyu anakula kwa kutumia miguu. Huyu ndo anakula kwa kutumia miguu, hana mikono. Hata kutembea kwake inakuwa ni shida muda mwingi, ambaye ni huyu rafiki yetu hapa. Mifupa yake ilishavunjika vunjika kwa taarifa ambayo tulikuwa nayo, lakini mahakama tukaona tuguswe. Umma wote ama umati huu unaouona kupitia viongozi wetu na watumishi wote wa mahakama wamejitoa kwa kiasi kikubwa sana ili kukamilisha ile amri kuu ambayo ni upendo. Hivyo tumekuja kwenu katika kituo hiki kwa ajili ya kuleta upendo. Mahakama ni sehemu ya jamii na tumekuja kushirikiana nanyi katika wiki hii ya sheria ili tuweze kuwa pamoja.
Kwa haya yote mlioyatoa kwa ajili yetu, tunawashukuru sana kwa ajili ya uhitaji wa watoto wetu. Watoto hawa sisi wenyewe hatuwezi. Kwa kweli mimi ni mmojawapo mdau tu anawafikia ofisini. Nadhani kuna Lucy ananifahamu, anapita pita kwa Mwakihaba hapo, anapita kwa mama kule, huyo mama Naomi alikuwa na mtoto wake hapa. Wakati mwingine ananitafutia tu wafadhili, yule mama alishawahi, sister, nenda mahali fulani kwa ajili ya watoto, mama Sengerema, kwa sababu huwa ninapita madukani, wakati mwingine tunabaki na watoto hawa kwenye kituo, unakuta hatuna mahitaji yoyote. Inabidi sasa nipite tu maofisini, hata TRA hapo nimeshapita sehemu mbalimbali, TANROADS, kuna sehemu mbalimbali tu wanapita kwa ajili ya kutoa kuomba mahitaji ya watoto, kwa sababu huwa ni vigumu sana, yanafika wakati mwingine tunatindikiwa, sasa tufanye nini? Lakini leo mimi najisikia nguvu ya pekee, na ndio maana mmeniona nimeingia kwenye burudani humo, kwa sababu ya upendo mkubwa nilipoambiwa na Jaji Mwakihaba, Hakimu Mwakihaba, nilipoambiwa na Hakimu Mwakihaba kwamba jamani, kuna jambo wanataka kuleta kwa ajili ya watoto wetu. Kwa kweli nimejikongoja na mimi nilikuwa najaribu kuwa kijana japo umri umekwenda, ili walau hiki kitu tumekiandaa ni jana tu na watoto. Huwa wanacheza watoto wetu, mnavyowaona level yao. Tuna watoto 85, lakini wengine bado wako nyumbani kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya wazazi kuwaandaa, kuwaleta. Wakati mwingine watu tunasafiri kuwafuata watoto. Mambo mengi nadhani Sister Margaret ameyasema, na mengine mtaendelea kuyafahamu polepole mnapotutembelea hapa. Tunachosema tu ni kwamba tushirikiane kuwasaidia watoto wetu. Hivi vyote mlivyotuletea, Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwarudishia zaidi na zaidi hapo mlipotoa.
Mtumishi Yakobo alisema kwamba dini iliyo njema ni ile ya kuwaona yatima, wagonjwa na wahitaji. Hapa ni wahitaji na sisi tumekuja kuwaona. Hatuna kikubwa cha kuweza kuwapa zaidi ya sana kwamba kile kidogo tulichokileta ni shukurani kwa Mungu kuweza kutufikisha hapa, na Mungu mwenyewe ataweza kukijazilia kiendelee kufaa zaidi. Lakini pia tunazidi kuwatia moyo ambao mmeanzisha hii shughuli kwamba kazi yenu si bure. Kwa wakati wenu, kama neno la Mungu linavyosema, mtalipwa thawabu yenu. Tunaamini itakuwa hivi na Mungu atafanya hivyo. Tuko pamoja na ninyi na mimi ni mara ya kwanza pia kufika hapa, nimeguswa. Hakika sikuwahi kujua kama nimekuwa nikienda kwa Pendo pale na sehemu zingine, lakini hapa nilikuwa sipajui. Kwangu ni deni. Naomba Mungu akinibariki niweze kufika tena kwa mara nyingine.
Naitwa Priska, baba yangu anaitwa Isaac Akinyi, babu anaitwa Akinyi. Anasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Nyarigamba A. Kwa wageni karibuni sana kwa zawadi kubwa mlioleta, imeweza kutusaidia watoto pamoja na watoto wenye ulemavu. Watu wote tunawakaribisha na raia wengine tunawakaribisha kwa ajili ya kuleta zawadi kubwa. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki Masista na wafanyakazi wanawasaidia watoto wenye ulemavu pamoja na kuwasaidia wote. Kwa hiyo wanatoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, asanteni. Walimu wanatufundisha viziwi kwa lugha ya alama, wote kwa pamoja.